Utamu wa Pwani ya Thinkers TV. Mimi naitwa Blandina Lukindo, anaitwa Malkia wa Huba. Tuko hapa kwenye Utanga kukupa wewe elimu ambayo kwa namna moja ama nyingine basi tutakuwa tumejisahau ama hatujajisahau, lakini tunafanya makusudi, maana kuna makusudi tu fulani istizai tu tunaamua kuzifanya, lakini tunakumbushana kwa namna moja ama nyingine. Na leo kwenye Utangani basi, shoga yangu
Tunataka tuwatangie wale wa mama wanaopewa kadi za kwenda harusini, zimeandikwa watoto tuwapenda lakini hatuwataki. Wao wawafunganya,
Na sisi watu watake hawaruhusiwi. Watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi.
hawaruhusiwi.
Mama konvoi,
Alafu kadi umelisoma, ukishamaliza waliweka juu ya meza namna hiyo, ukiondoka watoto wako watatu kuanzia miaka 12 mpaka miaka 7 wawafunganya, waenda nao shughulini.
Huna kazi nayo.
Shughuli za watu jamani, watu wafanya kwa bajeti kama hizo pati siku hizi kwamba tunafanya chakula cha watu 200. Wewe ukishabeba watoto wako watatu, chakula cha watu 200 ushaharibu bajeti.
Umeshaongeza budget tena.
Lazima tuende na protocol jamani. Wamama hamna protocol ndani ya nyumba.
Baadhi yenu
Baadhi yenu kuna wamama hamna protocol. Lazima mfuatilie mipangilio ya harusi za watu inayotakiwa. Huwezi kuandikiwa kadi limeandikwa watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi.
Hawaruhusiwi.
Kwa nini ukiondoka uondoka na watoto?
Na alafu pia watu wanashindwa tu kuelewa. Unajua pale kwenye harusi kuna ile yale mziki unakuwa mkubwa sana kwa wakati ule. Watoto masikio bado madogo. Huenda kupeleka watoto wako pale wakapate matatizo ya masikio kwa sababu gani? Kubeba watoto kwenda nao kwenye shughuli kama zile makelele, huku kuna tarumbeta, huku kuna kizaazaa, kuna yule mtoto wa hapa yule pia ambao wambeba kwenda naye.
Kwani nataka niulize mimi, kama huna mtu wa kumwachia watoto, kuna lazima gani ya kwenda kwenye shughuli?
Kwani lazima kwenda? Nashangaa.
Si wengine tuangoja mpaka watoto wetu wamekuwa, au una mlezi wa kukulelea mtoto, wamwacha mtoto.
Wa kueleweka.
Nataka kwanza shughuli za kufunganya watoto hivi, nataka niulize, utaenjoy kweli?
Wala huwezi kuenjoy.
Tuachane na habari ya kuharibu bajeti Blandina. Hivi utaenjoy ukienda kwenye shughuli na watoto?
Huwezi kuenjoy, mara ukalia.
Waendaje kwenye shughuli wewe mama au dada au msichana umefunganya watoto? Huyu alia, huyu atoka kamasi, huyu atoka machozi, huyu kiatu kimoja kakipoteza, huyu soksi imetoboka. Ina
Huyu alilia nyama ya mtu, jirani ala, mitihani.
kwenda kuwakosesha amani, kwenda kumsemesha MC akaseme mpaka sauti iende kwa maana kwenda kumsemesha MC. Maana MC atakuwa kakazana na maiki yake, jamani tupunguze kelele, tupunguze. Kumbe wewe umekwenda na ndundu zako zalia huko.
Tusikilizane, tusikilizane.
Kumbe kuna na ndundu zalia, mama njaa uma. Taimu ya chakula bado buffet hazijafunguliwa. Mama njaa uma.
Ghafla bilivutu mara nini ile kitambara cha meza, kuna vile mapambo ya mezani kimevutwa, mama, glasi zimeanguka kizaazaa.
Na vitambara vya watu ni vyeupe. Mama mara mirinda nyeusi imemwagika.
Laana Mara umemwagikia watu juice sijui soda.
Mtihani. Mara umemwagikia watu wanaongoza hivi kweli?
Kwa nini ukere watu wanadamu?
Hivi kweli kwa nini mnakera watu? Kwa nini? Kama mtu huna mlezi, kwa nini usipumzike nyumbani? Una lazima gani ya harusi? Lea watoto wako, ukimaliza watoto wakikua utatoka.
Harusi zipo kama uende.
Una lazima gani nyinyi wakina mama, wakina dada? Kuna lazima gani kufungasha watoto kwenda harusini, kwenda kukosesha watu amani?
Ya kubeba konvoi zenu.
Kama mimi hapa nikishamuona mtu kaenda kwenye harusi kafunganya watoto wake Blandina, na amani nakosa mimi. Siangalii hata harusi, namtizama yule mtu alobeba wale watoto wake, vile zile fujo wanazozifanya na vile vilio vinavyoliliwa, na waangalia hivi.
Huku kuna mziki
Saa nyingine ninapovuvumka natamani mtu nikamwambia dada, ha, toka na wanao, lakini mtu uwezi wajikuta watulia hivi. Yaani shughuli mimi kwanza zanivunjikia.
za kuvunjikia wala
Siangalii hata harusi, na mwangalia yule ufungasha watoto. Mimi habari za kufungasha watoto kwenye shughuli sinazo. Kwa nini ufungashe watoto? Eti harusi ya mjomba wao, mjomba wao inahusu.
Huku nakwambia wacheza mziki, mara huku watoto umewashika mkono. Nyie njooni, wewe ndio yetu, mvalishe.
Mara mtu kamuona mtoto kamuona mtu anywa bia yake alilia. Asema ataka soda.
Mama na mimi nataka juisi. Mama na mimi nataka juisi.
Hivi jamani,
Baba na usingizi, baba. Jamani, jamani.
mimi sioni kama ina maana jamani. Mimi sioni kama ina mashiko. Sioni. Nyinyi wa mama mnapenda kufungasha.
Haihusiani.
Huo mchezo uacheni, sio mchezo mzuri.
Haihusiani.
Kwanza mwakera watu wenye harusi zao. Saa nyingine mtu
Mwakera na hata wageni walikuwa wengine.
mimi nataka naona kama ni washauri au wanawekwa kwenye milango ha? Kadi si imeandikwa watoto tunawapenda lakini haturuhusiwi. Anayewekwa mlangoni akija akiona mtu ana mtoto amrudishe. Yaani natamani hapo mlangoni niwe naekwa mimi. Mimi mtu akija na mtoto namrudisha.
Jamani, hebu kamrudishe mtoto, muweke mahali, mtafute mahali.
Mrudishe mtoto ndio uje. Ingekuwa hata kama mtu akaa mbali mimi namrudisha.
Hii tabia ingekoma ya kubeba watoto.
Ya kubeba watoto.
Yaani kuna watu sijui hawasikii, sijui hawaelewi Blandina, mimi hata sielewi.
Halo. Wamama jamani, baadhi yetu sisi tunapoalikwa kwenye mashughuli, iwe ni shughuli ya harusi, iwe ni kipaimara, iwe hata ni graduation ya mtoto, kwenye kadi sasa hivi hata graduation ni wazazi, baba, mama na huyo mtoto mwenye graduation.
Na mama.
Hawataki watu wengi.
Lakini mtu mwingine atafungasha mpaka watoto wa jirani.
Jamani, graduation, graduation.
Watoto wa mama mkubwa wako majengo, waambie waje kuna graduation ya kaka yao huku.
Ya mwenzao.
Mfururu. Watu wapanga pleti zao 200, wewe ndio ongeza watu wako 5.
Ili mradi kuwapa watu tabu. Jamani, tupunguze kile kitu, tukiache.
Alafu sasa hapo hapo ushakwenda na watoto. Hapo hapo utakokiondoka pia ufunganye. Ushakwenda tia watu damage na watoto wako 5. Hapo hapo wataka uende kwenye yale mabufe ufunganye.
Jamani, hakuna kilichobaki, ntilieni.
Ulivyokuwa una haya, mwanangu alia, naomba ntilie hivi ni nini? Ni nini?
Ni kitu gani? Kwa sababu umetoa shilingi 60,000, 50,000.
Kitu gani?
Hata kama umetoa shilingi 100,000, lakini ile inaendana na makubaliano.
Hata kama umetoa milioni, ukichanga si wachangiwa Blandina, ukichanga si wachangiwa.
Ni makubaliano. Ndio.
Si mtu ukichanga wachanga kwa makusudi kwamba ukitoa si unaweka, maana yake si utakuja changiwa. Kwa hiyo ndio wataka ukomoe watu.
Haiwezekani
Haiwezekani. Tabia mbaya, tabia nzito.
sana. Kwanza kwenda kuharibu watoto masikio. Mamiziki huku kuna matarumbeta, huku kuna mziki, kuna mazungumzo ya kila design pale kwa wakati huo.
Kwanza tuwafunza nini watoto kuwachukua kwenda nao kwenye maharusi?
Hey,
Saa nyingine watu wacheza mabluzi huko, watu wakishapombeka akili zimewaruka, watu wacheza mabluzi wakumbatiana, waenda na watoto wa darasa la 3 kwenye shughuli inahusu.
wawafundisha nini?
Wafundisha nini watoto kwenda nao kwenye mashughuli? Kwa sababu sio watu wote wanakwenda kwenye shughuli wana akili zao timamu. Wengine watu wakishakunywa bia akili za ruka. Kwa watu saa nyingine wanafanya mambo ya ajabu ajabu kwenye maholi. Kwa wafundisha nini watoto wako?
Hawafundishi kitu kizuri. Kaa upumzike. Huwezi kumwachia mtu watoto wako, kaa upumzike.
Na wewe pumzika, una lazima gani kwani ukichanga mpaka uende harusini?
Huna ulazima.
Kwani ukichanga lazima uende ukale?
Nashangaa hata mimi hapo.
Upumziki. Una watu wa kuachia watoto, pumzika. Una lazima gani? Una lazima gani usipumzika?
Imekuwa kizaazaa, poda ikukai mwanadamu ni hivi kila saa, wajisponge, wajisponge.
Huku una fundo la mtoto mgongoni, huku una mtoto mwingine umemshika huku, huku mtoto wako mwingine kakushika gauni nyuma. Hujulikani mtu wa zamani au mtu wa sasa.
Kwa mitihani ya kubeba watoto, una konvoi ya watoto kila sehemu unapoenda, na watu washakujua pia sasa hivi kwamba fulani ukimwalika atakuja na mtoto wake.
Ulionayo aja na ndundu. Aja na ndundu.
Sasa utaona kadi za kupita mwanadamu kwa design zako.
Mi mwenyewe nikimwona mtu afungasha ndundu simpelekeka. Ha?
Umpeleke kadi ya nini aje kuudhi?
Nimpelekee kadi uje uniudhi. Sikupi kadi.
Shughuli yangu mwenyewe uje unitie tabu.
Sikupi kadi. Kisha kujua mfunganyaji watoto sikupi kadi uje unitie damage. Siku hizi watu wanakwenda kwa plate.
Pleti moja, soda zako mbili.
Watu wanakwenda kwa vidari na mapaja. Hata sikupi.
Tafuta mahali upumzike. Tafuta mahali upumzike.
Uheme, si wapumzike aheme.
Halo. Wazazi wamealikwa ni wawili, kama kadi ni dabo dabo, baba na mama labda mfano. Au kama una huyo baba una mama tupu, basi unaweza kumchukua hata mdogo wako kaenda naye. Usibebe mtoto. Unapofika pale, zile viti vya meza zimewekwa meza, kama ni meza moja watu 10. Wewe umefika pale na watoto wako, ina maana watu wengine wanaokuja watasimama kwa sababu ya watoto wako wewe. Kwa nini lakini kukera watu?
Ushaambiwa harusi ya watu 200.
Jamani?
Wewe ushapewa kadi yako single ya mtu mmoja. Wabebaje watoto? Harusi ya watu 200 ushaambiwa, ina maana viti 200, pleti 200. Wabebaje watoto? Alafu ukifika watoto wako pia watakatiliwe kuku. Kuku wana mahesabu wale, ulivyokuwa una haya, pia watu wa pleti za wanao watiliwe kuku.
Ulipokosa haya.
Kuku wana mahesabu.
Eka hapo. Eka hapo, weka sahani kila sehemu unaoenda, bufeti zote zile wewe umepitisha sahani zako. Ulipokosa haya.
Mjitulize majumbani.
Kasuku, kasuku tena.
Wenzenu tulipokuwa twalea watoto tulipumzika nyumbani mpaka watoto wetu walipokuwa.
Angalieni tamthilia. Na kuna vipindi vya harusi pia mweza mkaangalia kwenye hizo chaneli. Lakini na nyinyi wa baba, wa baba na nyinyi pia mnatakiwa na sisi mtuongoze. Na si kutuongoza, kutukatalia. We mama, ili kadi limeandikwa watoto waruhusiwi. Mimi siendi kwenye party. We baba labda mfano huendi, kadi ni ya dabo, tumelipa dabo kwenye michango. We baba huendi, niambie hivi, mke wangu we nenda na wifi yako, mke wangu nenda na dada yako, lakini watoto usiende nao, watoto niachie mwenyewe nitalea. Lakini wewe watoto wanapotoka na mama ndio unapofurahia.
Ngoja wa baba Blandina, wewe hujajua mbinu zao. Wa baba, mtu akitoka na watoto lazima aone raha, ajua waweza ukaenda Sehemu nyingine.
Chomingo.
Kwa hiyo vile wewe vile ukifunganya watoto mwenzio vile hujui tu kwenye nafsi yake anavyocheka cheka.
Au na raha.
Aona kama vile da mke wangu, da mke wangu anipenda kweli. Aenda na watoto.
Haendi sehemu nyingine.
Akuona wewe.
Mtulivu.
Bwege mtozeni. Kwa sababu yeye mbona akitoka atoki na wanawe? Yeye mbona akitoka atoki na wanawe?
Au nenda nao, nenda nao, nenda nao.
Akuona bwege mtozeni ukitoka na watoto naye atulia, akuacha bwege wake utoke na watoto.
Wewe ndo kati ya aibu sasa.
Nyumbani nikae na watoto, kutoka pia nitoke na watoto inahusu.
Inahusu, haihusu dada. Do.
Nsova heels yangu nikatembea juu juu
Kama mjinga.
kama rehema ya Mwenyezi Mungu inavyopita hewani. Napita hewani labda hii.
Kujishaua shaua tu.
Naanzaje kwenda na mtoto kwenye party?
Umefika muda wa kucheza hata kidogo, mwambie, jamani wageni waalikwa tara, jamani karibuni.
Sio muda wa kucheza. Harusi lazima one way ucheze. Harusi burudani. Si nishakwambia si hatuendi disco Blandina.
Ndio twende disco, lakini kuna ma MC wengine hawakupi muda wa kucheza. Yaani kule muda wa kucheza unakuwaga mdogo. Sasa MC wengine shughuli ni kucheza.
Ndio, mimi ndo ninavyojua.
Ataita wageni waalikwa, wageni waalikwa jamani, mziki muda wenu huo kujidai. Sisi wengine tunapenda kucheza tena.
Kama viatu virefu pia vivua.
Acha.
Kwanza tuenda na viatu vya hizi.
Mbili. Ndefu na fupi.
Unavua high heels, unajitia slippers, afu unaingia uwanjani.
Acha mama.
Wewe kama umelipwa.
Unavyoyasakata. Jamani wakina mama tumekumbushana kwenye sekta hiyo. Hasa sisi wakina mama tunaopenda kubeba watoto kwenda kwenye shughuli za watu. Ni aibu, ni kujitia aibu bila wenyewe kujua. Kama mlikuwa hamjui ni aibu. Wenyewe wanawasengenya kwa taarifa yenu, kama hamjui wenye shughuli wawasengenya.
Ushapewa mashtaka. Tara. Si maneno yetu, ni mashtaka, ni kesi tumewasomea.
Nyinyi mnaubeba watoto. Mnaobeba watoto wenu kwenda kwenye shughuli za watu.
Ni kesi tumewasomea.
Tabia mbaya kupita kiasi. Muache. Una mtu wa kumwachia watoto wako, kaa upumzike.
Pumzika.
Angalia tamthilia, vipindi vyote angalia. TV zipo. Hakuna ulazima kwenda kwenye shughuli. Ama vipi, subiri shughuli ije nyumbani kwako na watoto wako.
Kama TV una kama Mwatumba Ganga, peruzi kwenye tekno yako kamoni.
Angalia kila kitu.
Peruzi kwenye simu yako, angalia Instagram, ingia Facebook, ukitoka ingia WhatsApp, mpigie mjomba alokuwa London ambaye hujamsalimia una miaka
Mitandao yote ya kijamii ingine. Mimi naitwa Blandina Lukindo, anaitwa Malkia wa Huba. Asante kwa Marian Salon, yuko maeneo ya Mikajuni pale. Simple makeup hii, na anafanya makeup pia kwa maharusi, kwa watu wote ambao wana shughuli zao, wanapenda kufanya makeup, basi wafike pale Marian Salon.
na ana shampoo, ana mafuta ya nazi, ana dawa ya kutolea sugu mikononi.
Ana kila kitu.
Kwa wale wanaopaka cream, wana cream zake light safi.